Na dakika 22 huko Yaounde, Cameroon. Kumbuka wao ni GMT plus 1 na hapa ni GMT plus 3. Kwa hivyo tunasubiri sana mwendo wa saa 11, saa 12 jioni nikimaliza kipindi hivi, Kenya itakuwa uwanjani kumenyana na Nigeria kwenye mechi yao ya robo finali. Tusubiri kuona itakuwaje, manake hapa Kenya lazima ishinde ili kupiga hatua kuingia nusu finali. Misri itakuwa inamenyana na Uganda, Rwanda watakuwa na kipiga dhidi ya Algeria, Cameroon mabingwa watetezi watakuwa na kipiga dhidi ya Morocco. Kenya ilitandika Morocco, Kenya ilitandika Rwanda, Kenya ilitandika Uganda. Sasa hapa Kenya tu ijikomboe, manake lazima mwisho wa siku wafike kwenye robo finali. Iwapo itakuwa ni bahati mbaya wakutane hapa Kenya, basi itakuwa na nafasi nzuri ya kuipiga Cameroon na kurahisisha kazi yake kuingia kwenye fainali. Tunasubiri kuona mwendo wa saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, Kenya itakwenda ikipiga dhidi ya Nigeria. Tusubiri tuone itakuwaje, na nafasi nzuri sana Kenya kutamba vivyo hivyo. Haya, tuangazie sasa mashindano ya shule za upili ambapo kuna mengi yanatukia yanaendelea. Katika mchezo wa volleyball wasichana ni kwamba Kwanthanze iliitandika St Alois kutoka Rwanda seti 3 bila jibu. Mwitoti ikatandikwa na Nasuli kutoka Uganda seti 3-1. Komboa ufe. Ilikuwa ni mechi kali sana kati ya hawa wawili. Haya, tuangalie shule volleyball ya wavulana ni kwamba Anderson kutoka Kenya ilipoteza seti 3 bila jibu dhidi ya Stahiza, huku Tumaini kutoka Kenya ikipoteza Stahiza kutoka Rwanda, Tumaini kutoka Kenya ikipoteza dhidi ya seti 3 bila jibu dhidi ya Namgongo kutoka Uganda. Hii ni michuano ambayo kidogo imeonyesha kwamba Kenya tunafaa kupiga hatua, tunafaa kukaza kamba zaidi. Haya, tuangazie mchezo wa soka ya wavulana ni kwamba St Anthony itakuwa inacheza hii leo na CGFK ya Rwanda. Shanderema, nadhani kwamba hizi mechi zilishachezwa, kunradhi. St Anthony ilitandika CGFK mabao 3 bila jibu. Alafu Shanderema ikatandikwa na Mus College kutoka Uganda mabao 3 bila jibu. Dagoretti vile vile ilishapigwa kwenye mashindano haya, ndio hiyo mabao 2 bila jibu ilipigwa Shanderema, ilitoka sare ya 0. Mechi ya kwanza St Anthony ilishinda, lakini sasa hii ni mechi ya jana, nadhani kwamba imetoka sare. Dagoretti wametandikwa vile vile ni Musambira kutoka Rwanda mabao 2 bila jibu. Lakini hata hivyo tunasubiri kuona kuna mechi za leo zitakuwa zinachezwa. Tusonge mbele, ni kwamba upande wa wasichana Butere wametandikwa na K Muslim kutoka Uganda. Madira wametandikwa na GS Gatizo kutoka Rwanda, na vile vile Wiyeta wakatandika Apia kutoka Uganda. Kwa hivyo Madira Girls ambao sasa hivi wanacheza dhidi ya chini ya KCB. KCB imewachukua hawa Madira Girls kuwa timu yao ya wasichana, ikiwa ni kanuni zilizotolewa na CAF. Madira Girls hawa wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, manake sasa wana ufadhili, sasa hivi wana uwezo zaidi. Kwa hivyo wakifika kwenye fainali na kushinda hapa itakuwa ni historia kivyake. Wiyeta mapema leo imeshinda Apia kutoka Rwanda mechi bao 3-1. Msubiri kuona mambo yatakuwaje. Mashindano haya, mechi hizi zinachezwa nchini Rwanda, mjini Kigali, na timu za Kenya unaona wanafanya mambo ya kwao. Kwa hivyo nilikuwa nimekuuliza awali, Chelsea licha ya kusajili wachezaji bora, Chelsea bado inazidi kuyumba. Shida ya Chelsea ni nini? Licha ya kusajili wachezaji bora na inazidi kuyumba bado, shida iko wapi? Sema nasi kupitia 22155 au kwenye Twitter @HassanJuma, @MugireJeff, na bila shaka yote tutakuwa tunasoma jumbe zako hapo baadaye. Tukirejea tunasoma feedback na kuendelea na kipindi Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire, usiende mbali, tunarejea kwa muda usio mrefu.